Asante sana na karibu kwenye ukumbi wa Sema na Citizen. Leo tunazungumzia swala nzima la MCSK na pamoja na swala la wasanii. Lakini sasa leo nataka tuzungumze na wasanii kutoka hapa mashinani kabisa ambao pia ni wasanii kutoka eneo hili na mara nyingi ambao hufanya kazi zao huku ndani ndani. Je, niulize, unaweza karibia tu kwa hivi?
Studio. Naam, asante sana. Huyo ni Robert Masai. Wasanii hamjambo? Mko salama? Ni nafasi yangu kuzungumza sasa. Pole, nasikia tu hapa. Mimi nimewambia lazima mtaandika nyimbo hapa leo. Sawa. Mtazamaji, tuwe radhi. Kidogo tumekatiza mawasiliano na Robert Masai. Tuelekee Samburu kidogo tu, alafu turudi hapa kwa wasanii. Kidogo kunaanza kuchacha sasa.
Aya,
Nimrod Tabu ni wasanii wa kundi la Tamiwi kutoka gatuzi hili la Samburu wakibainisha kijasho ambacho huwatoka kila kukicha ili kuhakikisha kwamba wanafaidi na mapato ya mziki au mapato ya sanaa kutokana na jitihada zao za kufanikisha mziki na ukuaji wa sanaa katika gatuzi hili. Japo tulipoliweka suala hili kwenye mizani kuhusiana na mzozo au swala zima la muungano unaosimamia hati za mziki nchini MCSK, mapato yanayotokana na muungano huu tunao hapa kubaini endapo wao ni kijasho tu kinawatoka na ama kweli wanafaidi na mapato kutokana na muungano huu unaosimamia hati za mziki nchini MCSK. Tunasema nao. Mwanzo jitambulishe kwa majina kama msanii, na wewe binafsi unafahamu lolote kuhusiana na MCSK?
Naitwa John Leshapaya ama stage name Sharps Boy. Sijui maneno ya MCSK kabisa.
Nimrod Tabu ni wasanii wa kundi la Tamiwi kutoka gatuzi hili la Samburu wakibainisha kijasho ambacho huwatoka kila kukicha ili kuhakikisha kwamba wanafaidi na mapato ya mziki au mapato ya sanaa kutokana na jitihada zao za kufanikisha mziki na ukuaji wa sanaa katika gatuzi hili. Japo tulipoliweka suala hili kwenye mizani kuhusiana na mzozo au swala zima la muungano unaosimamia hati za mziki nchini MCSK, mapato yanayotokana na muungano huu tunao hapa kubaini endapo wao ni kijasho tu kinawatoka na ama kweli wanafaidi na mapato kutokana na muungano huu unaosimamia hati za mziki nchini MCSK. Tunasema nao. Mwanzo jitambulishe kwa majina kama msanii, na wewe binafsi unafahamu lolote kuhusiana na MCSK?
Naitwa John Leshapaya ama stage name Sharps Boy. Sijui maneno ya MCSK kabisa. Nishaisikia tu kwa TV, sijaona, sijaisikia kabisa. Wanakaa ku concentrate na huko juu, wanasahau huko mashinani. Sisi ni wale wa tumetoka kijijini. Hawajui kwa chochote. Ukienda hata cyber, uwezo wajua, uwezo pata. Hata wanasema tu wanaona kwa TV. Kenye ingestahili kufanyika, watolee kabisa na waende kabisa. Hapa sisi tunakaa huko mashinani, hawafiki huku. Wanakaa tu huko majuu.
Binafsi umetoa vibao vingapi?
Mingi sana. Around 40 and above. Yeah.
Ndugu yangu jongea hapa kwa wepesi tuseme na wewe. Wewe binafsi jifahamisha kwa majina na kama msanii pengine umefaidi kivyovyote na MCSK na unafahamu kuhusu MCSK?
Kwa majina naitwa Tobias Litoti, stage name ni Toby B. MCSK nawatambua, nawajua, nawaelewa, nimewasajili nao. Lakini swali langu ni yale mapato ambayo niyapata kutoka kwao hairidhishi, hainitoshi. Unapata project, nafanya project kubwa kubwa. Kwa mfano mimi nalipa shilingi tuseme 15,000 kufanya project moja. Natarajia MCSK ambao pia walipi, hawezi lipa monthly, tuseme tunaongoja kwa muda fulani, kwa muda wa mwaka moja. Wanakuja kupatia shilingi 3,000. 3,000 inasaidia na nini? Inanifaidia na nini?
Kwa majina naitwa Kennedy Lenongenji, stage name ni Dudikoff. Nimeregister MCSK, but sasa kwangu mi sioni wakitusaidia sana kwa sababu wanatunyanyasa zaidi. Kwa sababu unapata manze wanakulipa 3,000, 5,000 manze, na wewe mwenyewe unajituma, una struggle, unajituma utafuta quality manze. Unalipa project kubwa kubwa manze. Sio unaweza pata unalipa, kuna project unalipa 20,000, 10,000.
So unakuta wanakusukumia hiyo 3,000 manze, so ni kama hatuoni faida.
Lalama za wasanii hawa Nimrod Tabu ambazo zinajiri siku chache ambapo hapo majuzi ama hivi majuzi tumeona mwenyekiti wa bodi ya MCSK alikuwa mbunge Cherangani Joshua Kutuny akiibua tetesi na shutuma dhidi ya mwenyekiti wa muungano wa MCSK au muungano unaosimamia hati za mziki nchini MCSK, Daktari Ezekiel Mutua kwamba muungano huu unawaponza wasanii, unawaponza jasho la wasanii, kwamba mapato wanayopewa na muungano huo hususan wasanii waliojisajili na muungano huo ni mapato duni, mapato ya kuwaponza, kwani yambatani na jasho lao wanalovuja kutokana na jitihada za kuhakikisha kwamba wanafanikisha sanaa, wanafanikisha mziki.
Naam, twende kwake Robert Masai sasa kutoka Kajiado. Nafikiri sauti yake na picha ziko sambamba.
Naam, shukran sana Nimrod Tabu. Tunakujia moja kwa moja kutoka eneo la Kimana, hapa ni Kajiado Kusini, na bila shaka swala hili ni swala pia ambalo linawahusu wasanii kutoka eneo hili. Lakini leo nimewatafuta wale wasanii ambao wanatoka sehemu za mashinani kabisa kusikia labda sauti yao ni gani kwenye swala hili nzima, ikizingatiwa kwamba pia wao ni wasanii na wana mchango wao katika sanaa hii ya sanaa, katika sanaa ya nyimbo na mambo kama yale. Labda unaweza karibia hapa hivi, alafu tukianza na wewe utuambie jina lako na utueleze swala hili la ama mzozo huu wa MCSK unaelewa na nini haswa ndio maoni yako kuhusiana na hili?
Okay, kwa majina naitwa Nice Chipape. Sisi ni hao wasanii wa mashinani. Story ya MCK sisi hatuelewi kabisa, hatujui. So tulikuwa tunaomba kama ingewezekana mkuje huku mashinani kwa ground, at least tuongee one two. Yeah.
Tumewasikia wasanii wakilalama sana kwamba labda kuna mzozo, kuna swala la ubadhirifu wa fedha na ilhali wao wanapewa pesa chache kabisa. Unaweza zungumziaje hilo?
Okay, ningezungumzia kidogo kusema ya kwamba sisi kama wasanii wa mashinani hatuelewi chochote, so tungeomba wakuje kwanza mashinani, wakuje tuongee, ndio at least pia sisi wasanii chipukizi tujulikane na tujue hiyo pesa ya wasanii.
Haya, asante sana. Hebu tupate huyu hapa ambaye ni mzalishaji mziki, na unajua kwamba wewe huwa na wasanii ambao labda wanafanya shughuli katika eneo hili. Je, hebu tueleze tu kwa kifupi tu, kuna huu mzozo wa kifedha kwamba wasanii hawapati pesa na mambo kama yale. Je, hapa kwenu kuko vipi?
Hapa kwetu hata wasanii hawaelewi kuhusiana na mambo ya kulipwa kwa wasanii. Wasanii huku wanajua kwamba mziki ni kuimba, alafu sasa unaweka tu Skiza tunes, unafanya nini YouTube. Lakini sasa kwa sasa kusema ukweli, wale wasanii wote ambao nimekuwa nao kwa studio yangu wamekuwa wakilalamika kwa sababu wanasikia kwamba kuna pesa ambazo zinatengwa katika serikali kwa sababu ya wanamuziki wote Kenya. Lakini hapa Kajiado County na katika Kenya kwa ujumla tumeona kwamba kwa sasa wasanii wanaumia tena, wasanii wanashuka chini hata kwa ile pesa kidogo ambayo inafaa wapewe hawapewi. Na ningependa mimi kama producer hapa pande za Kajiado Kimana, ningependa kuona kwamba at least wasanii pia wameweza kutambulika katika mfuko zao na pia katika pesa, na itakuwa vizuri.
Naam. Haya, sawa, asante sana. Huyo ni mzalishaji wa muziki kutoka eneo hili la Kimana, na kama ulivyomsikia ule msanii wa kwanza ni kwamba labda wale wasanii wadogo hawajafikiwa na ujumbe huu kwamba kuna nafasi ya kulipwa. Kwa hivyo ni jukumu la wahusika wote kuhakikisha kwamba angalau wanatoa nafasi na hamasisho zaidi ili wasanii waweze kupata manufaa hayo. Kutoka hapa eneo la Kimana, Kajiado Kusini, mimi naitwa Robert Masai. Kwako Nimrod.
Naam, Robert Masai huyu akizungumza na wasanii kutoka kaunti ya Kajiado, baadhi yao na nino Daktari Ezekiel Mutua ameweza kuwasikiza na anasema atatoa ufafanuzi hasa kwa wasanii ambao wako mashinani, ambao pengine wanataka maafisa MCSK waweze kufika kule kuweza kuwasaidia. Rufftone, ni mengi tumezungumza, najua kuna maswala ambayo pengine unataka kuzua.
Na kabisa, na pia nasema shukran kwa nafasi ya pili.
Asante.
Nimefuata nitasema mahojiano hapa kwa muda, na pengine nitagusia tu kwa kiufupi kwa sababu muda huko upande wetu. Hapa kwenye hii meza mimi ndio nimekuwa, bado muda upo.
Muda tunao, muda bado tunao.
Asante. Hapa mimi ndio nitasema kigogo kwa sababu nimeimba kwa zaidi ya miaka 25, pengine umri yake kasolo, ushaniona. So itabidi wanisikie kidogo. Nimeanza kwa kusema hivi, nimemsikiza Shizo akitoa lawama kwamba ameimba wimbo imeenda mpaka TikTok na hajapata lolote. Na nashukuru sana daktari kwa kumwambia yeye hahusiki na TikTok na mambo kama hayo. Na akapiga simu ofisini, ikasemekana ya kwamba msanii huyu hajafanya ni update ama mnaita nini?
Haja declaration kwa wimbo mmoja.
Hajafanya declaration kwa wimbo moja, lakini zingine zipo.
Nyimbo tano nyingine.
Sasa mimi nitakuuliza daktari, kama CEO wa MCSK. Nimeona hapa kuna wasanii wanatoka Samburu. Yule jamani kama amesimama pale na kando kuna ng'ombe pale anazichunga. Na pengine akatoa wimbo jana usiku ikapata kutrend. Sasa huyu atafanya hiyo update declaration kivipi?
Declaration vipi?
Swali kwako hilo. Namba 2, kama wewe ndio MCSK na unajua vizuri sana wasanii wana mashida mengi, maisha iko mbio Kenya sasa hivi, na unasema declaration mpaka ifanyike, mbona hamjafanya hamasisho? Mimi ni Rufftone, nimeimba zaidi ya miaka 25, lakini hamasisho ya nyimbo mpya ni kama ni siri baina ya MCSK na wasanii kadhaa ambao wanatembelea pale ofisini. Wasanii wale wa Kisii, Walodwa, Ganze, kule Isiolo, Uasin Gishu wanajua. Nitakuuliza swali nyingine pia. Mali Safi Cheto, huyu utaniambia kabisa kabisa alifanya declaration kwa hiyo wimbo yake, na nimeona mmempatia pesa nzuri 100 na kitu. Nitakuja kwako Kasolo. Kasolo amesema amefurahi sana, amepatiwa shilingi 120,000. Kweli kabisa hizo ni pesa nzuri kabisa. Kwa siku zile zingine ulikuwa unapatiwa 1,100. Mimi nakupigia makofi mpaka kwa miguu. Lakini pale tuko na KECOBO pale, anasema wakati walipopata zile cheti ama nitasema files kutoka kwa MCSK, wakagundua kwamba huyu alipaswa kulipwa shilingi 700,000. Sasa mimi kulia kwangu si nampigia makofi ampata 100,000, lakini ninalia kama matanga kwa 600,000 aliyopata kupoteza.
Na je inakushangaza kwamba halilii hizo 600?
Ameniambia hapa yeye ategemea MCSK, amesema hivyo, na mimi nikamwambia umepotoka kidogo, kwa sababu MCSK zile pesa zina collect ni haki yako.
Yuko sawa?
Nipe ngoja tu kidogo, ni haki yako. Nitasema hapa kitu nyingine, pengine nitauliza Bwana Mutua. Wakati unapokuja Citizen, Bwana Shizo ametoa Roda na imechezwa Mulembe FM. Wakati unapokuja zile pesa zake utasema msinipatie za Roda because haja declare, ama mtazichukua tu?
Naam. Swali zuri.
Sijui, na maswali kidogo tu.
Swali zuri. Wacha tutampa nafasi. Nataka nimsikize Ziki alafu nimpatie daktari na Bwana Ngemu.
Asante, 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 asante.
Ziki.
Kwangu kwa sasa, kwanza nitaanza na kushughulikia actors kwa sababu pia mi ni msanii kwa mziki na kwa kuigiza pia. Actors pia wamefinyiliwa sana katika PRISK, which is PRISK ina represent musicians and actors.
Na artist.
Kulikuwa na actors tariff ilikuwa inapitishwa pale KECOBO kuanzia mwaka wa 2019. Hiyo story imekuwa vague.
Naam. Nafikiri tusaidie mic nyingine. Tumia hii nafikiri. Tumia hii. Anza tena.
Aha. Kwa sasa nasema nataka kushughulikia maneno ya actors kwa sababu pia mi ni msanii wa kuimba na wa kuigiza, na actors wanarepresentiwa na PRISK pale kwa performers rights, na kumekuwa na actors tariff ambayo ilikuwa ishughulikiwe kutoka 2019, na hiyo story imekuwa very vague, na tunapata actors wana earn 1000, 2000. You can imagine kazi yako inaendelea kuonyeshanwa over the years, over time, because haina limitation, lakini actors are not earning anything. And apart from that, hatupatiwi scientific distribution. And apart from that, PRISK has not given us our royalties for almost 2 years now. Alafu kuna shida nyingi. Na mimi kwangu nataka ku raise hizi concerns kwa KECOBO. KECOBO has really let us down, and I would really like to say that as much as I know the government supports our artists and the creative industry, KECOBO ametuangusha. Sababu mi pale nilipokuwa director, I complained, I raised my voice, nilikuwa whistleblower wa kusema pesa zinaibiwa. You write letters, there is no response. No one will listen to you. In fact, you feel like they are collaborating with the other side that is injuring us. And that is very sad. And then another thing I would like to address, administration cost. Dr. Ezekiel amesema CEOs wanalipwa vizuri all over. But you now have to come down and zero in kwa hii industry yetu. Unaangalia pesa una collect, kwa sababu huwezi kuwa una collect 100 unajilipa 90. It's not possible. That's not how it works in business, right? Na si tumesema hapa tumekuwa tukishughulika sana na it's showbiz. Tumekuwa tunashughulika with the show. Now we want to do business. We want to be seen kama wana biashara katika fani yetu.
Asante.
Ndio watu wasikuje kutoka nje. Kama wewe daktari haujui the pain it takes for me to create. Haujui. Ule mtu kwa ofisi haezi elewa. You don't, we don't, we go through so much to create. Before we even invest, we go through so much.
Asante. Lady B, mziki Kenya unalipa ama haulipi?
Una manufaa ama hauna manufaa?
Mziki una manufaa.
Ama mnafanya tu kwa sababu ya kuondoa
Hapana, una manufaa. That's why unasikia kuna mamilioni ngapi. Wewe umesikia mamilioni, mabilioni inatajwa. That means there is a lot of money. Nashukuru sana pia Wakenya because hao ndio wanalipa. Wale wamekuwa wanalipa, tunasema asante sana because hiyo ni kusupport kazi zetu, kwa sababu bila hao pia kulipa hizo pesa hatungepata pia. Tuanzie hapo kwanza. We have Kenyans that are paying also. Na pia nataka kuencourage wale ambao hawajalipa walipe. Kama kuna ma channels za TV stations, radio stations ambao hawalipi pia, na mabars and all those matatus, tunawasupport kwa kupanda matatu. Pia nyinyi mtatusupport kwa kulipa our music, you understand? Because music, there is a lot of money. Mi hata ile kitu ilinisikitisha sana ni ati kuona pesa mingi zilienda nje. Ile pesa, ile list ililetwa ilikuwa 700,000 zilienda nje. Rehema alichukua hizo pesa kupelekea 750 something thousand zimeenda kwa wasanii wa nje.
757.
Why? Because wale wanachezwa hapa Kenya ni watu wa nje. You understand? But if kama government inaweza tusaidia tuweke mkakati ambao ina make sure that Kenyan music itakuwa na percent yetu, the highest percent ya Kenyans, because ukiangalia vizuri sana, ukiangalia hizo Mulembe, ukiangalia Ramogi, ukiangalia kama ni FM za Kikuyu, Kikamba, Musie FM and all those, I support them and I celebrate them because wanachezaga strictly local content. That's why unakuta kina Kasolo hata kama hata hiyo tao anakuwa anafurahia, anajua kuna zingine zinakam. Why? Because those channels, those local channels wanafanya nini? Wanacheza mziki zetu. Hawezi cheza local music ya Tanzania. Reggae begedegete utaelewa, si ndio? So local music, na tuwezi sema sisi wote wasanii tutaimba Kikuyu because kuna wale ambao hawatasikia. So hao ambao wanaimba, ukikuwa unachezaga nyimbo za watu wa nje kila saa, unacheza Sinach, unacheza sijui nani, unacheza na saa ya mambo ya pesa, unataka pesa tupake wasanii wa Kenya. Hiyo it makes sense sana.
Asante Lady B. Shizo na Kasolo, naja kwenu sasa hivi tu. Bwana Ngemu, kabla ya kwenda kwa daktari nitakupa nafasi bwana Sha. Bwana Ngemu, kuna mambo nilikukatiza ulikuwa unazungumzia. Nataka useme kwa wepesi tafadhali.
Unajua chenye tunazungumzia hapa, mambo ya distribution imekuwa ni challenge kwa sababu ni kama CMOs wamewacha kufuata distribution rules, kwa sababu hata kama collection inafanywa na kuna members na non members, unajua according to the distribution rules based on international best practice, katika distribution rules wale ambao music yao is not declared, hizo pesa zinatakiwa kuwa set aside in the account such that wakati watakuja nini, ama zitakuwa established kwamba kuna pesa ambazo hazijakuwa distributed, then hizo pesa zitakuwa tu ziko.
Declare.
But now tunapoambiwa kwamba ati mpaka uende kuupdate nyimbo zako, mimi by the way niliimba kitambo, nyimbo zangu zikachezwa all over, but masikitiko yangu ni kuna artists wa zamani ambao walianzisha hizi industry ambao tuna enjoy leo na wamekufa maskini kwa sababu distribution hazijazingatiwa inavyohitajika. Sasa tunapokuja kuanza kudaiana mambo ya distribution ya mwaka moja, miaka mbili, na hapa tunaongea service ambayo imekuwa failure for 40 years. It doesn't make sense because we want growth in the industry. We want growth to see that hii generation ikitoka, kuna generation ingine inakuja na inakuja kwa njia kubwa kiasi. Mimi nakumbuka nilipotoa Siasa Mbaya Maisha Mbaya in 2007. Hiyo wimbo mimi nilitumia 200,000 kufanya audio. Na shangaa wakisema 50, ni 20, sijui nini. Nilipoenda ku approach Prince Kamintia, manake wao ndio walishoot video yangu. Nililipa down payment ya 200,000 na then nikarudi kulipa hizo zingine 400, zote zikakuja shooting 450,000. Sasa nashangaa tunapoongea juu ya quality, na hapo ndio sehemu sasa imekuwa shida kwa waimbaji wetu.
Wimbo huo je, umekurudishia mapato haya?
Ungerudisha wapi? Maanake sasa kwanza wakati huo ndio nini piracy ilikuwa imewaka moto kila mahali. Tukienda kwa CMOs collection wakifanya zinapotea hewani. So ninapozungumza juu yangu nazungumza nikiangalia wale wengine kama kina Daudi Kabaka, Fadhili William, John Nzenze. John Nzenze alikufa bila meno hata kwa sababu hawezi kupata pesa za kuenda hospitali akajilipia. You get? So what we are saying here is not about me, about huyu, about no.
No.
It's about, ngoja kidogo. No. It's about, na unazoea kunikata eh?
Nataka wengine
Unajua hapa kuna makosa ya KECOBO.
Naam. Naam.
KECOBO kwanza, yes, ni lazima niongee kwa sababu ukinikata na sijamaliza kenye nilikuwa nataka kuongea sasa inakuwa baya.
Sawa.
So kuna makosa ya KECOBO na ni KECOBO ya zamani, si KECOBO ya sasa.
Naam.
Manake mi nampa heko Joshua Kutuny, manake amekuja na amefuruga CMOs. Sio mambo ya MCSK peke yake, na ujue kuna CMOs performance ile iko number 1, number 2, number 3, number whatever. So CMO nini, KECOBO ya hapo kitambo wamefail. Manake haiwezekani wewe ndio una regulate na unajua vizuri sana CMOs zime underperform na unarudi unawapatia license. Wengine wamekataa hata kuwa audited na unarudi unampatia license. Wengine regardless of wanamuziki kutoa kelele na malalamishi kwamba hawajapata pesa zao, wao kama regulator hawafuati kwamba shida iko wapi na kwa nini tunakulicense leo mwaka huu na tukulicense tena mwaka ingine. Ni kama kujustify makosa. Makosa iendelee na makosa ingine iendelee. But kwa sasa mi naweza kusema Sharon na hili timu iko wanafanya kwa sababu wanafuatilia kujua records zinasoma nini. Sio tu kwamba kuna distribution imefanywa. Imefanywa ngapi na wapi na kwa nini? Kwa nini umepatia huyu Kasolo 100? Kwa nini umepatia Reuben Kigame 100 na si 700?
Asante.
Na of course kama vile alicomplain mbeleni, kwa nini hiyo record ikutolewa mapema ikaweza kujulikana? So makosa kama hayo tunazungumza hapa turekebishe, ndio tuweze kuona industry inaweza kugrow na tuweze kujua kwamba tuna confidence ya ile generation itakuja nyuma yetu, wako na matumaini.
Asante kwa kusema mambo hayo, manake pia baadaye kwenye mada hii nataka tuzungumzie suluhisho la kwenda wapi. Dada, niruhusu tu nimwache daktari azungumzie, manake najua kuna masuala ambayo Rafton amezungumzia na alafu pia nikukumbushe pia Nonini ameuliza kwa nini royalties hapa Kenya zinalipwa kwa awamu, hazitolei nafikiri kwa hatua moja.
Naomba Nimrod tuelimishane. Naam.
Pengine uweze kufafanua pamoja na yale maswali ambayo ndugu yetu.
Nianze na hilo na ningelipenda tuelimishane.
Naam. Naam, bila shaka.
Kipindi kiwe na maana ndio mtu apate point.
Bila shaka.
Kwanza, CMOs ziko registered as companies limited by guarantee.
Yes.
Na ziko na MEMARTs, zile zinaitwa memoranda and articles of association, ambazo ziko na distribution rules na calendars zao na program. Kwa hivyo lazima mkiokota board you declare how much after looking at the costs that went into the collection, because there is no distribution without collection.
Yes.
So tuanze with the basics because nimeona wasanii wengi hawajaelewa. Lazima uwe mwanachama, lazima ujiandikishe. Nimeona msanii mmoja kutoka Samburu amesema hajawahi kusikia MCSK na mume stage manage hizo vitu, nimeziona tu za upuzi sana, which is very unfortunate.
La, hatuwezi Daktari Ezekiel hatuwezi kufanya kitu kama hicho kwenye televisheni.
However, no, I can prove it. However, unaona sasa tumeharibu muda mwingi, huyu akisema hajui na ashughuliki.
Haina tatizo. Nafasi nzuri kwa wewe kumfafanulia, sio?
Sasa which means ukiangalia yule msanii wa Samburu na Kajiado, it means there is no awareness. That there are two ministries, government ministries with budgets. Then there is KECOBO with budget. The work of awareness is the work of government. And they allocated money. Right now, there are two ministries. Even our mandate are scattered all over. And these guys are not caring about that. No. Instead kusema tungeweka mambo ya wasanii pamoja so that we have one minister who we can address. Now they are scattered between the Minister of Culture, the Arts and Heritage, and then we have creative arts, sports, and so on. One arm is with Madam Aisha Jumwa. Na iko na budget yake, by the way. Another one is with the CS Ababu Namwamba. Na iko na budget to create awareness to the man, to the young man in Samburu, to the young lady in Kajiado, waelewe kwamba sanaa ni pesa. Hii talanta hela, ukiniambia kuna msanii ambaye hajui mambo, na vile CS Ababu ameimarisha hiyo campaign. Sasa nielezee how stupid I would look, sorry to use the word, if I was a footballer in the village, and nasema mimi niko talented, mimi naweza piga soka kama Ronaldo, lakini I don't care about FKF. Ama wewe ni mkimbiaji uko mashinani tu Kajiado kule Samburu, wale watu wanaokimbia ni talent, wako mashinani kabisa, but they know about athletics Kenya, my friend. Hii kasumba ya kuleta siasa duni haitanufaisha wasanii mpaka wajue hii ni pesa. Pesa haipendi kelele, pesa ni utaratibu. This is talent, this is a private property. Kama umekuwa talented, you are not different from a footballer. Huwezi ona footballer anatukana FKF ama klabu yake. There's a club called Gor Mahia, I love it, so forgive me. Huwezi ona mchezaji mmoja Anaongea mambo ya coach kwa media ama aongee mambo ya chairman wa FKF. Huwezi ona mkimbiaji mmoja anasema me I do doping, I don't care about Athletics Kenya. Kuna utaratibu hata discipline ambayo lazima wafuate. Hawa mtu anaimba wimbo mmoja haambiliki, hasemezeki, hataki kujua. Lazima uwe na agent, lazima uwe na mentorship, lazima uende kwa chama chako uulize, niko na wimbo, mimi ni msanii, niko na talanta.
Daktari Rafton alikuuliza maswali pia, nilikuwa nataka
How nikuje kwake Rafton, ama unataka kunikumbusha vile aliuliza?
kuna maswali mawili. Kwanza kuhusiana na nyimbo ambazo Shizu amezungumzia wakati mnapokusanya.
Yes, yeah.
Je, mnakuja kwa mfano imechezwa katika Mulembe, wakati haijakuwa declared, hizo mnachukua?
Hizo tunachukua pia, tunachukua, but for Shizo to get it is claim based. Na ninakubaliana na Bwana Gemo vile amesema, zile nyimbo ambazo haziko registered na MCSK na zimejitokeza kwa catalog zetu, lazima yeye mwenyewe akuje na catalog kutoka Royal Media Services, tuangalie, tuseme kweli huo ni wimbo wa Shizo, because we have to care about copyright. Na kwa maana sisi, he has not given us the deeds of assignment to administer copyright on his behalf. Kila msanii hapa unaona member wetu alitupatia kitu inaitwa deed of assignment na akasign akasema MCSK collect on my behalf. Sasa kama ule wimbo anja update, sasa yeye anajiuzia mwenyewe, ni kama gari lako unajiuzia, ungepeleka kwa bazaa, unajiuzia mwenyewe, sio makosa. Unaweza jiuzia, lakini ingine wewe utaenda unegotiate, huwezi kuuza gari lako na useme nimeuza kwa bei mbaya ama nimetapeliwa, na wewe mwenyewe ndio uliuza, lakini ungepeleka kwa bazaa na ufanye mkataba na yule anauza magari akuuzie. So kwanza tuelewe hivyo. Kwa hivyo there is claim based, we normally keep the money the way Bwana Ngemo has said, and then you come to claim. If you do not claim within a period of time, basi hiyo pesa inakuwa.
Actually 3 years.
Yes, there are rules. So they need to understand the rules of distribution. Number two, nimekuelezea Nimrod, there is no distribution without collection. Let us not dwell on distribution. It is the tail end of the game. The game starts with talent. The game starts with the artist producing quality music, marketing that music. Shizo mwenyewe ameelezea njia tano muhimu za kujipatia mapato. Na nimekuelezea royalty distribution is number 5. Yeye mwenyewe ametaja. Ameweka ya tano. Sasa ukisema msanii ni maskini kwa ajili ya MCSK, what about Viusasa? What about Skiza Tunes? How come you are not mentioning that? Mbona wako maskini kwa ajili ya KAMP na Prisk? Why are you bringing a very biased and objective and professional journalism? Broad daylight. Tungeanza kuwamulika kwa maana mashirika mengine pia yako na vested interest.
Daktari, nikumbushe kwamba kwa kuwa hapa unafahamisha na kuelimisha, sidhani kama unapoteza muda kama unavyosema, na nimekupa muda
Then give me time. Give me time, give me time, because I've written to you so much, nikakuelezea we are 3 CMOs.
na mengi na siamini mengi unayosema hakuna anayeyapinga hapa, lakini sijui kwa nini unaona
We are 3 CMOs. We are 3 CMOs.
ni kana kwamba maswali yakiulizwa na wasanii ni maswala ya kutonesha kidonda, si ya kutonesha kidonda, ni ya kufahamisha,
No, hata amesema
Tena ilikuweko hata kabla
sio?
kuna kitu amesema pia, wache nijibu. Kuna kitu amesema akasema mtoto yule mkubwa yeye ndio take responsibility.
Na.
And I agree, that's why I'm here. We are 3 CEOs.
Sasa kwa nini basi unatushtumu, unatuleta hapa utupe maswali?
No, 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 no. Kwa maana Nimrod.
Naweza uliza swali Nimrod naomba.
Haidhuru.
Nimrod naomba.
Wacha tupoe kidogo, tupunge hewa kidogo, tunywe maji alafu turejee, sio?
Aya.
Tunarejea hivi mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, najua tutakuwa na mengi hapa tutazungumzia, lakini nitakupasha habari yapi yanayoendelea hapa. Usiende mbali.